Sehemu ya 4, onyesho la kwanza. Siku ya pili adhuhuri, Mabula na Temba wamekutana mahali pale pale mkahawani. Wote wanakunywa chai kwa vitafunio. Wiki imekuwaje? Imenipeleka vizuri. Akipiga funda la chai. Basi nina habari nzuri kwako. Nimesikia kwamba watakurudisha kazini. Kwa mshangao. Kwa misingi gani? Halmashauri kuu imegundua kwamba kosa lilifanyika. Halafu wameamua urudi kazini. Ala, hivyo tu? Hivyo tu. Hawana hata pole ya kunipa? Labda watafanya, japo ninajua hilo ni nadra kutoka kwa mwenye nguvu. Watu hao wote sampuli moja. Baada ya madhila niliyoyapitia, hamna hata pole. Mabula, pole haiponyi japo ni muhimu. Wewe rejea kazini kama zamani, una mke na mtoto wanaokutegemea. Hata mwenyewe unahitaji pato walau dogo la kujikimu na familia yako. Kumbuka, mnyonge hana haki. Mnyonge kupata mwenye nguvu. Sawa kabisa. Temba, naam, hali itakuwa hivi mpaka lini? Lazima awepo mtu wa kuwajibika. Inafaa hivyo, lakini hivi ndivyo ilivyo. Utafanya nini Mabula na una mahitaji? Ina maana tuwe watumwa katika nchi yetu? Mabula, sijui kwa nini hutaki kuelewa. Siku zote mhitaji ni mtumwa. Shingo upande. Haya Temba. Baada ya kusafisha koo, Mabula, ninajua umepitia hali ngumu muda huu ambao umekuwa huna ajira, lakini hongera kwa kujitahidi. Anacheka kicheko kirefu kiasi. Huwezi kuelewa. Siwezi kuelewa nini? Kuwa hali yangu bado ni ngumu na sijapata habari rasmi. Hilo la habari rasmi lisikusumbue. Leo nimeiona kwa macho yangu mwenyewe barua yako. Mhazili ameagizwa akuletee. Huenda hata akaipata nyumbani. Haidhuru iwe ni nyumbani au kwingineko. Muhimu ni hakikisho rasmi kuwa sikuhujumu shughuli kazini. Kimya. Tatizo langu kubwa ni kurudi mahali ambapo umekwisha kutuhumiwa na kuaibishwa. Mhitaji ana mti gani tofauti wa kushika? Titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Si uongo Temba, ila tayari nimepata ajira na shirika moja la kibinafsi. Anashangaa. Uliipata lini? Mbona ukawa unanituma kuifuatilia kesi yako? Temba, mfamaji hutapatapa na kushikilia chochote. Aise, sasa tutafanyaje? Baada ya kimya. Hamna lililoharibika. Tayari mzigo uliokuwa moyoni umepungua kwa kubainika kuwa sina hatia. Kuhusu kurejea kazini, utanipa muda. Ninahitaji muda. Akiinuka. Mabula, kumbuka kwamba ukikataa kurudi kazini utapoteza mshahara wote wa kipindi ulichosimamishwa. Chaguo ni lako. Temba akiondoka. Lazima niwahi kazini. Sasa kazi kwako ndugu yangu. Anasimama. Haya, haya Temba. Taa zinazima giza. Onyesho la pili. Siku hiyo alasiri, Mabula yuko peke yake nyumbani kwake. Anazinyoosha nguo zake kwa pasi ya mkaa. Anajisemea. Wanasema wema hauozi. Kimya. Siku hii sikuitegemea kabisa. Kwa hadhira. Hebu fikiri. Kimya. Unaachishwa kazi bila sababu huku una mke na mtoto anayekutegemea. Mara unajikuta mhitaji mkubwa asiye na mbele wala nyuma. Unajaribu kutia na kutoa lakini unagundua kuwa hata hicho cha kutia na kutoa huna. Kilienda na hiyo kazi. Unajaribu hiki na kile lakini wapi? Watu wanakuita baa na mikahawani kwa kisingizio cha kukusaidia lakini yanakuwa bure. Unajikuta mlevi kiasi. Anajisahihisha huku anacheka. Si sana lakini. Anaonyesha kwa vidole. Kidogo tu hivi. Ili kukubaliana na mkeo anayelalamikia hali yako unakuwa mkali lakini wapi? Anakuwa mkali zaidi. Anauliza maswali yashindayo ya kliniki. Kimya. Alafu unakuta kumbe mlishai kuingia katika ule mchezo wa kufukuzana na kila mtu anajua. Si siri katu. Kimya. Kwa unyonge. Unagundua kumbe unazidi kwenda kombo. Kwa bahati unatambua na kujirudi, na kama anayepata ujira kwa kujirudi, kazi mbili zinakualika. Hapo inakuwa kama ndoto. Anakumbuka kuwa alikuwa akipiga pasi. Anakwenda haraka na kuitwaa pasi. Mkaa wangu utaisha bure na hali ya mfuko ndiyo hiyo. Kwa hadhira. Kama ni wewe utafanyaje? Anamkaribia mtu mmoja. Ninakuuliza ndugu, kama ni wewe utafanyaje? Taratibu, taratibu taa zinazima giza.
Onyesho la tatu. Jioni nyumbani kwake Mabula, Mishi anaingia akiwa na jembe mkononi. Anaonekana mwenye kuchoka. Mabula anamuona anafurahi. Kwa bashasha, Mishi, Mishi. Abe, anasimama, anashangaa, kimya. Mabula, kuna nini? Mbona una furaha kama ya kibogoyo aliyeota jino? Labda nimezaliwa upya Mishi, anacheka kisha anaketi. Wakati mwingine mimi sikuelewi. Unakuwa na mizaha iliyopitiliza. Mizaha gani unawe? Kimya. Hamna mizaha kutoka kwangu. Wajua nini? Nimetega sikio niambie basi. Leo nimepata nyingine kama ile ya juzi. Midomo imemwacha. Tena? Tena? Mara hii inatoka wapi? Pale pale tu unapopajua. Ajira yako ya zamani, haswa? Kimya. Asubuhi nilikutana na Temba. Alinipa habari zote. Zipi? Kwamba halmashauri kuu imegundua kuwa niliachishwa kazi kimakosa. Afadhali hivyo walivyofanya. Itaondoka shaka juu ya jina lako. Kabisa. Kimya. Temba aliniambia kuwa walikuwa wamenitumia barua kupitia mhazili. Niliporudi nyumbani kweli niliipata barua hiyo. Anatabasamu. Vizuri. Sasa nimeamini kweli kwamba wema hauozi. Kimya. Sasa jiandae kuripoti kazini. Mishi, sasa nitaripoti wapi? Itategemea kwa maslahi gani? Maslahi? Ndiyo, maslahi. Unauhitaji muda uliopoteza hapa nje. Bila shaka kazi ya pili ina maslahi mazuri. Na walikupa kazi wakati hakuna aliyekuthamini. Naam, lakini nini? Mwajiri wa zamani ameridhia kunilipa mshahara kwa kipindi chote nilichosimamishwa. Anamaka. Ah? Ni kweli Mabula? Kweli? Basi, kaichukue hiyo. Alafu wahisani nitawaambia nini Mishi? Anakuna kichwa. Sijui. Nifanyaje? Kimya baada ya muda. Mishi. Kimya. Mabula? Anamtazama. Iweje? Ninakusikiliza wewe. Kimya. Kwa mbali zinasikika sauti za watoto wanaocheza. Ukuti ukuti wa mnazi wa mnazi, ukiona upepo watetema tema tema. Mabula na Mishi wanatazamana taratibu, taratibu taa zinazima. Giza.